Yesu alisema watu wanapotea sio kwa sababu hawamjui, ila wanapotea kwa sababu gani? Marko sura ile ya 12 ile fungu la 24 anasema akawaambia, mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa nani? Wa Mungu. Kwamba wengi watapotea wakiwa wanaita Yesu, ila watapotea kwa sababu hawajui nini? Maandiko. Yesu mwenyewe ndiye alisema usipojua maandiko hilo ndio tatizo, tatizo kubwa. Sasa anasema ni wakaulai
Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote
siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Kuna siri gani katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13? Katika Ufunuo sura ya 13 kuna siri ambazo ziko hapo. Naam, twende hapo Ufunuo sura ya 13.
Kisha nikaona mnyama akitoka baharini
Kisha nikaona mnyama akitoka baharini mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya kichwa, sikiliza hapo, na juu ya kichwa chake ana jina la makufuru.
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ehe.
Na yule mnyama niliyemwona
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
na miguu yake ilikuwa miguu kama ya dubu,
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
kinywa chake ni kama kinywa cha simba.
Yule joka akampa nguvu zake
Lile joka likampa nguvu zake, na kiti cha shetani akaachiwa na uwezo mwingi.
na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Mstari wa 4, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Naam, wakamsujudia huyu joka kwa sababu alimpa huyu mnyama uwezo wake.
Nao wakamsujudu yule mnyama
Nao wakamsujudu huyu mnyama wakisema,
wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
ni nani anayefanana na mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Tena ni nani anayeweza kufanya vita na huyu mnyama?
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru,
Na mnyama huyu akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru,
akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
akapewa uwezo wa kufanya kazi muda wa miezi 40 na mingapi?
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Na akafunua mdomo wake akatukana mbingu na kulitukana jina la Mungu na mahali Mungu anapokaa na wale wanaokaa mbinguni.
na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakao mbinguni.
Huyu mnyama huyu mnyama ana vita na Mungu. Mamlaka hii katika Biblia huitwa mamlaka ya mpinga Kristo. Kama ulishawahi kukutana na neno inaitwa mpinga Kristo, ndiye huyu hapa. Kwa hiyo leo tunaenda tu kuifunua uielewe hii mamlaka vizuri sana. Hata ukiwa unalala siku moja mtu akikuuliza kwamba Ufunuo 13 ina ajenda ya nani, unasema tu hata kama uko usingizini. Rudi fungu la kwanza, alipewa kiti na shetani na uweza mwingi.
Kisha nikaona mnyama akitoka baharini
Kisha nikaona mnyama akitoka baharini mwenye pembe 10 na vichwa 7,
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
alikuwa na vilemba 10, halafu ana jina la makufuru. Hebu ishia hapo, maana alikuwa na jina la makufuru. Ile fungu la 5 linasema mdomo wake akautumia kwa kunena maneno ya makufuru. Maana na huyu alinena maneno ya makufuru kinyume chake aliye wapi? Yaani mamlaka hii ndiyo hii hapa. Sasa tunajifunzia jina la makufuru, neno la makufuru. Nini maana ya kukufuru? Kukufuru ni kujifanya kwamba uko sawa na Mungu, una mamlaka yaliyo sawa na ya Mungu. Huko Biblia inasema ni kukufuru. Yaani ukijifanya wewe uko sawa na Mungu, sifa za Mungu tutazielewa. Na kama utapatikana binadamu mwenye sifa hizo ambazo amechukua sifa za Mungu, ina maana amejifanya na yeye sawa na ni nani? Ni Mungu. Huyo atakuwa na kufuru na moja kwa moja atakuwa anahusika na unabii wa Ufunuo sura ya 13. Hebu twende Yohana 10:33.
Yohana 10:33.
Anasemaje?
Anasema Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru,
Naam, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru,
na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
na kwa sababu wewe uliye binadamu
wajifanya mwenyewe u Mungu.
unajifanya mwenyewe umungu. Hapo walikuwa wanaongea na Yesu, si ndio? Walikuwa wanajua Yesu ni binadamu kabisa kama wao. Sasa wanashangaa anafanya mambo ambayo yanastahili Mungu afanye nini? Ayafanye. Wanasema kwa ajili ya kazi njema sisi hatukupigi na mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye binadamu unajifanya mwenyewe unani. Kwa muktadha wa fungu hilo, mwanadamu akijifanya yuko sawa na Mungu, huyo anafanya nini? Swali, kwani Mungu ni nani? Maana huyu ana jina la Mungu, ana jina la Mungu. Maana anasema huyu katika kipaji cha uso wake ana jina la makufuru, inamaanisha kwamba amechukua jina la Mungu, na kwa sababu ya yeye ni binadamu, na kama amechukua jina la Mungu, ndio maana kule mbele ikasema, Biblia ikasema akafunua kinywa chake alitukana jina la Mungu. Narudia, Biblia inasema kwa ajili ya kazi njema tukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye binadamu unajifanya mwenyewe unani. Kumbe binadamu, elewa pointi hiyo, hupaswi kujifananisha na sifa za Mungu. Wewe ni binadamu, tambua ni mavumbi, na wewe ni kiumbe. Kwa hiyo huhitaji kuwa na sifa za Mungu, uchukue madaraka ya Mungu. Sasa huyu ana jina la makufuru. Sasa nachopenda kujiuliza swali ambalo tunakwenda nalo sasa hivi, kwa ajili ya kazi njema sisi hatukupigi na mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe ulio binadamu unajifanya mwenyewe unani. Swali, Mungu ni nani? 17:11 Yohana sehemu ya kwanza. Mungu ni nani sasa? Ili tukimwelewa Mungu anaitwa fulani, ndipo tutaanza kugundua kumbe huyu ni fulani. Maana tumeambiwa ni hesabu ya jina la mtu fulani tu. Kwani Mungu ni nani? Mungu ni nani? 17:11 Yohana sehemu ya kwanza.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Wala mimi simo tena ulimwenguni.
lakini hao wamo ulimwenguni.
Lakini Yesu hapa alikuwa anaongea, anaomba ombi la Yesu, si ndio? Anasema Baba, mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Halafu nami, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu anasema mimi simo tena ulimwenguni, nami naja kwako Baba. Namna gani?
Mtakatifu,
Kumbe Mungu anaitwa Baba mtu gani?
mtakatifu,
Mungu anaitwa Baba mtu gani?
mtakatifu.
Mungu anaitwa Baba Mtakatifu. Hivyo hakupaswi mwanadamu achukue jina la kujiita hata kama una watoto 20, hupaswi kuambia kwamba mimi mniite Baba Mtakatifu. Ukifanya hivyo, maana hilo jina ni la nani? Ni la Mungu peke yake. Lakini mamlaka hii tunaambiwa hapa ina jina la makufuru, maana imechukua jina la Mungu. Hata wewe leo ukijiita Baba Mtakatifu unakufuru, maana Biblia inasema mbinguni na duniani na mbinguni na duniani asipatikane baba mwingine mtakatifu. Maana ni mungapi tu?
Mmoja.
Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba mnapoomba ombeni kwamba Baba yetu aliye mbinguni, akimaanisha Mungu mwenyewe, Baba Mtakatifu. Na akasema msimuite mtu Baba Mtakatifu. Wapi? Mathayo 23:9. Msimuite. Mamlaka hii imechukua jina la Mungu mwenyewe, imechukua jina la Mungu. Na hata kama ni wewe hapo ulipo ukakosea tuwatangazia watu kwamba mimi ni jamani Baba Mtakatifu, umekufuru.
Maana jina hilo ni mmoja tu mwenye nalo, ni yule aliyeumba mbingu na ardhi, ni yule aliyeumba mbingu na nchi. Kwa sababu Biblia, hebu soma hapo,
Wala msimwite mtu baba duniani,
wala msimuite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja
maana baba yenu ni mmoja aliye wa wapi?
aliye wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Hapo Yesu, usije ukasema mbona wazazi wetu tunawaita baba. Hana maana hiyo. Biblia inasema tunao baba wawili. Waebrania 12 fungu la 9. Tunao baba wawili. Baba wa roho zetu anaitwa Baba Mtakatifu. Baba aliyekuzaa yeye anaitwa baba tu. Huyo ni baba tu. Kama Yesu amezuia kwenye fungu hilo, anamaanisha kwamba hakuruhusu hata kidogo mtu binadamu hapa duniani aitwe Baba Mtakatifu. Maana kwa kuchukua hilo jina utakuwa unatukana jina la Mungu. Kwa nini? Soma hapo hilo fungu. Waebrania 12:9.
Hayo
Waebrania 12:9.
na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukastahi.
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wawili walioturudi, nasi tukawaheshimu.
Basi si afadhali sana kujiita chini ya Baba wa roho
Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba wa roho zetu na kuishi?
na kuishi?
Hata ushamba kwamba anaposema tuna baba wawili, mmoja ni wa roho, mwingine huyu ni yule aliyekuzaa. Lakini Paulo anasema basi tujitie chini ya baba wa roho zetu, ambaye ndio jina lake Yesu anasema nami ninakuja kwako Baba Mtakatifu. Hivi alikuwa anaenda Marekani ama Italia? Alikuwa anaenda mbinguni. Elewa unabii wa Biblia. Huhitaji hata kuichukia Biblia. Huhitaji kwamba mamlaka hii inaitwa mamlaka ya mpinga Kristo kwa sababu moja, imechukua jina la Mungu mwenyewe. Anapoitwa Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, inamaanisha kwamba yeye hawezi kutenda dhambi. Mungu hawezi kutenda dhambi. Ndio maana anaitwa Baba namna gani? Sasa kama wewe ni binadamu ulizaliwa na mwanamke, Mhubiri 7:20, kama wewe ni binadamu ulizaliwa na mwanamke, nielewe hili jambo. Mhubiri 7:20, msomaji, Mhubiri 7:20
7:20 anaandika, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
anasema nini? Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye anafanya mema siku zote eti asikosee.
ambaye afanye mema asifanye dhambi.
Hakuna. Kwa hiyo huhitaji kujiita Baba Mtakatifu wewe hapo, hata kwa watoto wako, maana wewe ni binadamu. Sana wote unaweza kukosea. Biblia ndivyo inavyosema, asiyekosea ni mmoja tu, ni Mungu. Ndio maana akasema msimwite Baba Mtakatifu hapa duniani, maana baba yenu ni mungapi? Naye anaishi wapi?
Ni
Ukijipatia hilo jina wewe moja kwa moja tunakupeleka kwa mamlaka hii ya mpinga Kristo ambayo ilipewa nguvu zake na uwezo mwingi na lile namna gani?
joka.
Na ile joka ilipewa. Jambo jingine, mamlaka hii, mdomo huo ulitumika kwa kunena maneno ya makufuru. Kukufuru inamaanisha nini? Ilinena maneno ya makufuru ina maana gani? Luka 5:21. Luka 5:21, twende haraka. Luka 5:21. Ilikufuru.
Luka 5:21 anasema, basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana akisema,
Anasema nini? Sema basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wao kwa wao wakisema,
ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
ni nani huyu anayesema maneno ya makufuru?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Ni nani anayeweza kusamehe dhambi isipokuwa ni Mungu peke yake? Kumbe daraja la kusamehe dhambi za watu ni daraja la nani? Hivyo wewe kama binadamu huwezi kusema eti nimewasamehe dhambi. Kwani wewe ni nani? Watu wakuja kwako kuungamia, upige magoti na wasamehe, wewe ni nani?
Ukijifanya kwamba unasamehe dhambi za watu unakufuru. Na ndio maana Ufunuo akasema alifunua mdomo wake huyu atukane masikani ya Mungu, ni kudhalilisha kiti cha mbingu. Maana mwenye mamlaka wa kusamehe dhambi za watu ni Mungu, kwa sababu sheria zake ndio zilizovunjwa, sio za mwanadamu. Amri zake zinazomfanya mtu aitwe mwenye dhambi zimevunjwa, amri za Mungu. Ndio maana yeye mwenyewe ndiye ana mamlaka ya kusamehe dhambi kwa mtu anayeungama. Kwa hiyo ukifunua mdomo wako useme nimewasamehe ninyi nyote, wewe bado unafanya nini? Unakufuru. Tafuteni hizo mamlaka hapa duniani zipo. Jambo jingine, mamlaka hii baada ya kujitwalia jina la Mungu na mamlaka ya Mungu ya kusamehe dhambi ilichukua jina la Mungu na mamlaka. Ni utawala wa kidini, ni mfumo wa utawala wa kidini, lakini umechukua mafundisho yake, mila na desturi za wapagani kutoka kule Babeli zikaja hapa. Huu ukachukua jina la Mungu, ukachukua mamlaka ya Mungu ya kusamehe dhambi. Jambo jingine ambalo tutamalizia, jambo la mwisho, jambo la kwanza, mamlaka hii imechukua jina la nani? Hata kama ni wewe ukichukua hilo jina, tunakuleta tu hapa hapa, yaani utakuwa unahusika na huo unabii. Hilo jina la Baba Mtakatifu ni la mmoja tu, iwe mbinguni iwe wapi, full stop. Zaidi ya hapo, ukijifanya mjuaji utarudishwa hapo kuhusika na huo unabii, na wewe tutajua kwamba wewe ndio umeachiwa kiti cha enzi cha shetani na ukapewa na uwezo, na watu watakutetemekea. Maana kama umepewa uwezo na shetani, watu wakikuona lazima wakutetemekee, lazima wakusujudie, wakupigie magoti wakiomba msamaha, na wewe unawasamehe. Na kumbe unaposujudiwa watu, kumbe Biblia inasema kwa sababu shetani ndio lilikuwa hitaji lake la kupigiwa magoti, watakuwa wanapigia magoti shetani kwa kupitia binadamu. Jambo la tatu, mamlaka hii ilichukua sifa ya Mungu. Ili uielewe sifa ya Mungu iliyochukuliwa na hii mamlaka, turudi kwa maagizo ya Mungu kwa wanadamu. Maagizo ya Mungu kwa mwanadamu. Agizo mojawapo ambalo tutalichunguza ni hili, ambalo hilo jambo ni la Mungu, sifa hiyo ni ya Mungu, haipatikani kwa viumbe. Kitabu cha Tito, cha Timotheo, Timotheo ya pili, Timotheo ya pili 3, anza na fungu la kwanza mpaka la pili, halafu uende fungu lile la 4 na la 5. Timotheo ya pili,
Lakini fahamu neno hili ya kuwa,
sorry, Timotheo unasoma ngapi?
Timotheo ya pili 3,
Rudi Timotheo ya kwanza 3, Timotheo ya kwanza 3, sorry.
Timotheo wa kwanza 3 nasema ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu
Anasemaje? Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu, huyo anatamani kazi njema.
atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
mume wa mke mmoja mmoja,
mume wa mke mgapi? Awe mwanaume askofu. Askofu si ndio wa viongozi wakubwa wa makanisa? Maana ukiitwa askofu ni kiongozi mkubwa kabisa wa kanisa. Sasa imesema askofu, ukitaka ulaumiwe, uache kuoa mwanamke. Maana Biblia inasema mtu akitaka kazi, ndio maelekezo ya Biblia kwamba mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema, lakini imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mgapi? Tuendelee.
mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribisha, ajuaye kufundisha.
Mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, anayejua kufundisha.
Fungu la 4, mwenye kusimamia nyumba yake vyema,
Fungu la 4, mwenye kusimamia nyumba yake vema,
ajuaye kuitisha watoto wake ustahimilivu.
anayejua kutiisha watoto wake katika ustahimilivu.
Tena fungu la 5.
Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe
Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe.
atalitunzaje kanisa la Mungu?
Hebu simama hapo. Kwamba sifa ya askofu, sifa ya binadamu, hasa wa viongozi wakubwa wetu hapa, viongozi, maaskofu, sifa ya askofu moja ambayo Mungu ameitangaza, awe mwanaume wa mke mgapi? Hilo ni agizo, wala sio ombi. Hilo wala sio ombi. Halafu ajue kusimamia na kufundisha watoto wake. Sasa kama askofu haowi, haowi, watoto wanaenda kununua dukani. Maana Biblia inasema afundishe watoto wake. Watoto atawapata wapi kama hana mke? Maana ukiwa askofu huna mke, umekosa sifa ya kuwa askofu. Na kwa sababu mamlaka hii inajidai iko sawa na Mungu, kusamehe dhambi na jina la Mungu, Mungu hawezi kuoa. Mungu hawezi kufanyaje? Ina maana imechukua sifa ya Mungu ikajipachika. Maana Mungu hawezi kuoa. Ila maagizo ya Mungu kwa binadamu, akianza na maaskofu, lazima uwe mume wa mke mgapi?
Ya.
Usipooa mke na wewe ni askofu, utalaumiwa. Biblia inasema utalaumiwa. Mbingu itakulaumu. Mbingu itakulaumu. Kwa unabii wa Ufunuo 13 unahusiana na mamlaka ya mpinga Kristo ambayo Mungu anaagiza askofu hao, yenyewe inafanya kinyume chake. Hakuna kuoa, maana iko sawa na Mungu. Kumbe imepewa uwezo na kiti chake cha enzi na nani? Na yule joka. Na yule joka imepewa. Lazima uelewe hivyo kwamba askofu awe ni mume wa mke mmoja, aoe, awe na watoto na apimwe kwa kusimamia. Ile alisimamia kanisa la Mungu, apimwe kwa kupitia hiyo familia. Ndio lengo la Mungu pia. Lakini pia ndio lengo la Mungu la kuongeza uzao duniani, maana anasema lazima muijaze dunia. Wewe umekataa, na ndio maana yawezekana wanawake wamezidi kiwango duniani, maana wengine hawaoi. Wengine hawaoi bwana. Mnaweza kuwalaumu bure tu akina mama kwamba sasa wamekuwa wanarukaruka, maana wanaume wengine hawataki kuoa na wanataka wamtumikie Mungu. Mungu nitakwambia hatumikiwe na maaskofu wasio na wanawake. Labda huyo askofu awe na tatizo la kuzaliwa, yaani amezaliwa nalo, sio mzima. Lakini kama ni mzima amejifanya tu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, hapa ataingia bila kukataa. Kwenye Ufunuo 13 lazima aende tu hapo na hakuna namna, maana amechukua sifa ya Mungu ya kuacha kuoa na lazima alaumike. Sura ya 5 fungu la lile la 7 na la 8. Timotheo hiyo hiyo sura ile ya 5 fungu la 6 la 7 na la 8. Soma hapo.
Fungu la 6 nasema, bali yeye asiyejizuia nafsi yake.
Unasoma sura gani hiyo?
Timotheo wa kwanza sura ya 5 fungu la 6.
Fungu la 7 na la 8.
Fungu la 7 nasema, mambo hayo pia uyaagize
Anasema nini? Mambo hayo pia uyaagize
ili wasiwe na lawama,
ili wasilaumiwe.
Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani
Lakini mtu asiyewatunza watu walio wake, yaani watu wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiyeamini. Sasa utawatunza wapi watu wa nyumbani kwako wakati hata mke huna? Unawapata wapi wa kutunza? Maana anaposema mtu asiyewatunza wa nyumbani kwake hasa, tena hasa, anamaanisha watu, familia yako, mke na watoto. Hao ndio watu wa nyumbani mwako hasa. Sasa usipowatunza hao, Biblia inasema wewe ni mbaya kuliko asiye na imani. Sasa swali ni hili, kama ulishaacha kuoa eti kwa sababu wewe una madaraka ya sawa na Mungu, una madaraka sawa na hayo, utawapata wapi hao watu wa nyumbani mwako? Utapata Watoto? Maana huna mke, na mke ndiyo kiwanda kizuri cha kuzalishia hao viumbe waliokaa hapa chini, na wewe huna. Sasa unaenda kuwapata wapi? Wewe tu ni mbaya kuliko asiyeamini. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo ukielewa hilo, ni kwenda kutafuta mwanamke ili usihusike na huo ujumbe. Hiyo ndio solution, sio kukasirika wala sio kufanyaje. Lakini sasa mamlaka hiyo haitaweza kubadilika hata siku moja. Kwa nini? Danieli sura ya 7 tunaposoma fungu la 9 na 10 inaeleza hukumu ya mamlaka ya pembe ndogo kwamba ilishahukumiwa kiasi kwamba haiwezi kurudisha msimamo wake, haiwezi kuacha udanganyifu wake, itasonga mbele mpaka mwisho. Labda mtu mmoja mmoja achomoke huko, akishagundua kumbe hapa maji yako shingoni, achomoka arudishe majeshi nyuma, asiende mbele, huyo ndiye atasalimika. Lakini sio mfumo mzima wa mamlaka hiyo. Inaitwa ni mamlaka ya mpinga Kristo. Kwa nini? Mwanzo 2:18. Kwa nini inaitwa mamlaka ya mpinga Kristo? Mwanzo 2:18 inaitwa ni mamlaka ya mpinga Kristo. 2:18 soma.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake,
Bwana Mungu akasema, sio vema mtu huyu awe peke yake,
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa huyu ni nani alimwambia ni vema uwe peke yako wewe mwanaume? Nani alimwambia? Anapingana na ujumbe wa Kristo wa Biblia. Nani aliyemwambia yeye awe peke yake wakati Biblia inasema sio vema huyu mtu awe peke yake? Nani sasa alimtuma yeye awe peke yake? Ni nani? Fungu la 24 anasema nini? Soma.
Fungu la 24 anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mkewe.
Kwani yeye sio mwanaume sasa? Maana mwanaume ni lazima aache baba yake na mama yake, waende na mke wake, waende na mke wake, waende na mke wake, watakuwa mwili mmoja.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Mwanaume yoyote, wanaume mpo ama hampo? Mpo. Wanaume mpo? Upo. Biblia inawaambia utaacha baba, utaacha na mama, muende na nani?
Na mkeo.
Sasa hiyo mamlaka sio mwanaume, maana kuna jinsia mbili tu, na binadamu kama binadamu amepewa sharti, lazima aache. Kama ni mwanaume aache wazazi, aache mama, aache na baba, waende na mke wake. Sasa mamlaka hii inakataa kuoa. Hilo ni fundisho la ibada ya shetani. Ilitoka Babeli. Danieli sura ya kwanza ilitoka Babeli. Watumishi wa maana Mungu hana watumishi wanaotumika bila kuoa, hasa ngazi ya maskofu. Hana mpango huo na wala hakuwa nao. Maana aliagiza watumika wakiwa na wake zao na watoto wao ili wapimwe kwa kusimamia kazi ya Mungu. Na ndio maana akasema sio mwema mwanaume awe peke yake. Fundisho la kutumika bila kuoa, hilo sio fundisho la Biblia, lilitoka Babeli. Ndio maana unaambiwa ana kichwa kama cha nani? Danieli sura ya kwanza ndio mafungu hapo. Sura ya kwanza, soma haraka msomi.
Fungu la kwanza.
Twende.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Yehoyakimu, mfalme wa Yuda Nebukadneza mfalme wa Babeli
mfalme alikwenda Yerusalemu akausuru.
alikwenda Yerusalemu akausuru.
Bwana akamtia Yoakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda. Nenda fungu la 3, anasema nini?
Fungu la tatu anasema, mfalme akamwambia Ashpenazi
Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi
mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli
awalete baadhi ya wana wa Israeli.
wa uzao wa kifalme.
Nenda fungu la 6, anasema nini?
Fungu la sita anasema, basi katika hao waliokuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Danieli, Hanania, Mishaeli, Azaria.
Mkuu wa matowashi Akawapa majina.
Mkuu wa matowashi Hebu subiri kwamba mkuu wa matowashi Nebukadneza, sikiliza habari hiyo. Nebukadneza alienda Yerusalemu akawachukua baadhi ya uzao wa waungwana akina Danieli na akina Shadraka, maana aliuteka Yerusalemu akachukua watu zaidi ya 10,000 mateka, peleka kule Babeli. Kule Babeli, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikuwa na Mungu wake. Mungu wake huyo alikuwa anakaa ndani ya nyumba, na alipokuja mfalme Nebukadneza, huyu Mungu wa Nebukadneza aliyekuwa anaishi ndani ya nyumba alikuwa anatumikiwa na watu matowashi. Matowashi ni watu ambao walikuwa wanatumika bila kuwa na mwanamke. Matowashi pengine walikuwa wamefanywa ama wakujifanya wenyewe, ila walikuwa ni matowashi. Kwa lugha nyingine, mahanizi, watu ambao labda niongee lugha ambayo mtaielewa, watu ambao hata kama atalala na mwanamke usiku mkucha na mwingine, yule mwanamke atabeba mimba. Nimesemaje? Huyu mwanamke hatamjua, labda kwa lugha hiyo mtaelewa, maana hana uwezo hanisi. Na mara nyingi mwanamke akiolewa na hanisi, ndoa inadumu ama inakufa?
Kufa.
Inakufa, maana huyu bwana hana uwezo, ni hanisi ama ni towashi, hana uwezo. Sasa Mungu wa Nebukadneza ndiye alikuwa anatumikiwa na hao matowashi, mahanisi, mahanisi. Sasa jambo hilo la Wababeli kipindi cha zama za giza nalo lilichukuliwa likaletwa kwenye utawala huu, wakapatikana watumishi wanaotumikia Mungu bila kuoa. Mungu, watumishi hao walitoka Babeli, walianzia Babeli, na kipindi cha Waisraeli Babeli ilitaka kuchomeka, ilichomeka hao mahanisi humo ndani. Mungu akagundua kwamba kuna mahanisi wananitumikia Mungu, akawatimua, akawatimua. Wafalme ya Pili 15:12 aliwatimua, akasema sitaki kabisa watu hawa niwaone kwenye huu mkutano, sitaki. Hebu soma Wafalme ya Pili,
Wafalme wa Pili 15:12.
anasema nini?
Hilo ndilo neno la Bwana kutoka milele.
Nenda Wafalme ya kwanza, nenda Wafalme ya kwanza, Falme ya kwanza 15:12 anasema nini? Mwingine aende Torati 23 fungu la kwanza,
Wafalme wa Kwanza 15:12 anasema,
anasema nini?
akawafukuza mahanithi,
Akawafukuza mahanisi wote katika nchi.
akaziondoa sanamu zote walizozifanya zake.
Maana hao watu wanaandamana na sanamu na zenyewe zikaondolewa zote. Huyo sasa alikuwa amechechemaa. Mahanisi wote waliondolewa katika nchi ya Israeli, waliondolewa na sanamu zote walizozifanya huko, wote waliondolewa nazo. Mungu hakuwa na mpango wa kutumikiwa na watu ambao hawataki kuoa, maana yeye amesema sio vyema mtu huyo awe peke yake, na anataka watu wafanye hivyo, wafanye hivyo. Aliwaondoa. Soma hiyo Torati 23 fungu la kwanza, aliwaondoa.
Akasema aliyejeruhika
Anasema nini? Aliyejeruhika konde,
au aliye katika tupu zake
aliye katika mmesikia hiyo habari
au aliye katika tupu yake asiingie.
ya uzazi, hata kuingia tu kwenye mkutano wa Bwana mwisho walizuiwa. Alizuia kwamba hawa watu wasiingie humu ndani. Leo ndio sasa wanakuwa maaskofu na viongozi wengine wakubwa, hana mke na sio kilema, hana mke. Sasa hivi kipindi kile cha Israeli walitengeneza ka agenda, sijui kama na leo kapo, kama sikosei, nenda kitabu cha, hebu nenda kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 14:24. Nenda hapo.
Falme ya Kwanza 14:24 anaandika,
Anasema nini?
na mahanithi walikuwako katika nchi,
Na mahanisi walikuwako katika nchi,
wakafanya sawasawa na machukizo yote ya mataifa
wakafanya sawasawa na machukizo yote ya mataifa
Bwana
Ya mataifa wengine. Sasa walikuwa na kaajenda haka. Wale mahanisi wanapotumika walisema kwamba sisi tunapotumika wale matowashi wanaotumikia Mungu huyo bila kuwa na mwanamke, hawakutaka kutumika peke yao. Wakasema tunataka na wakina dada wawepo humu. Wakauliza waamini watakuwa wanashona mahema wakina dada. Kwao hawataki, hivyo wanataka watumike na wanawake wakiwaona humo ndani, ila kwao hawataki. Sasa huwezi kugundua hapa kuna mchezo tu. Wafalme wa Pili 23 fungu la 7. Wakasema tunataka kutumika ila na wakina dada wawepo jamani. Wanauliza wa nini hao wakina dada? Watakuwa wanatushonea mahema. Sasa wanashona mahema miaka yote. Soma hapo.
Akaziangusha nyumba za mahanithi
Akaziangusha nyumba za mahanisi
waliokuwamo nyumbani mwa Bwana,
waliokuwemo nyumba, walijiingiza mpaka kwenye kanisa sasa, waliokuwemo nyumbani mwa Bwana.
wanawake mapazia ya Ashera.
Na wanawake waliokuwa wanashona mapazia ya Ashera. Hiyo ni story ndefu. Walisema sisi tutatumika ila wawepo na wanawake. Wanawake wa nini watakuwa wanatushonea mapazia? Yaani muda wote huo ninyi wanawake mnashona tu mapazia, au kuna ajenda nyingine? Eti wakasema hawa watakuwa wanawahudumia watawa, mpaka wanawatandikia watawa. Fundisho hilo la kutumikia Mungu bila kuwa na mke sio fundisho la Biblia, ni fundisho ambalo ni la shetani moja kwa moja. Timotheo ya kwanza ile tunapomalizia, ni fundisho la shetani, sio la Mungu. Mungu hatumikiwi na watu ambao hawataki kuoa maisha yote. Ukiwa askofu, tunakwambia katafuta mwanamke utumie, uzae na watoto. Kama hutaki tunakutoa. Huwezi. Maana Mungu hana watu wa namna hiyo. Hawana watumishi wa kutumika maisha yote bila kuwa na mke, wakati wao ni wanadamu. Sasa mamlaka hii, elewa kwamba kama ilipewa kiti cha enzi na shetani, inajifanya sawa na Mungu, na ndio maana hilo fundisho la kutumika bila kuoa sio fundisho la Biblia, ni mafundisho ya mashetani. Soma
Timotheo wa kwanza 4 fungu la kwanza nasema,
twende.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo,
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamira zao wenyewe.
wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe.
Hata uishie hapo tu, wakiwazuia watu wasio. Ukienda huko mbele utaambiwa watawazuia na watu wasile chakula ambacho Mungu alikibariki. Leo ukifika kwa wale watu wanakuambia siku ya Ijumaa, Ijumaa Kuu hakuna kula nyama nyekundu. Pale Yesu alikuwa msalabani, hakuna kukosa nyama nyekundu siku ya Ijumaa Kuu. Nani alikwambia? Biblia gani iliyosema eti ikipita Ijumaa Kuu ule tu nyama yoyote? Tena unakula kila kitu, hata nguruwe sasa kula, lakini tu Ijumaa hapana. Sio fundisho la Biblia. Anasema nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, watasikiliza roho zinazodanganya na mafundisho ya mashetani, wakiwazuia watu wasiowe. Hilo ni fundisho la nani? La mashetani, sio fundisho la Mungu. Wamejitenga na imani, maana imani inasema sio vyema mtu huyu awe pekee yake. Hiyo ndio imani juu ya jambo hilo. Imani inasema mwanaume ataacha baba yake na mama yake aende na nani?
Na mkewe.
Hiyo ndio imani. Sasa wamejitenga na imani, wanasikiliza roho zinazodanganya mafundisho ya mashetani. Inaitwa mamlaka ya mpinga Kristo. Ni mamlaka ya mpinga Kristo. Mamlaka hii tumalizie. Na watu wengi Biblia imesema inawadanganya kwa maneno tu ya kujipendekeza. Haitumikii Mungu, ina Mungu mwingine anaitwa Warumi 16:17. Ina Mungu wake anaitwa nani? Warumi 16:17 anaitwa nani wa Mungu?
Warumi 16:17 anasema, ndugu zangu na wasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza,
Haitumikii Mungu wetu. Waangalieni wale wanaofanya fitina Na nini?
Na mambo ya kukwaza, kinyume cha mafundisho mliyojifunza,
Na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho ya Biblia, mukajiepusha nao, kwa sababu walio hivyo
mjiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo,
hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, wanatumikia matumbo tu, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza
bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu.
wanaidanganya mioyo ya watu wanyofu kwa maneno laini. Anapanda anashuka na maneno laini, wanadanganya mioyo ya watu wanyofu, hawatumikii Mungu. Lakini sio lazima, maana Biblia kama imeagiza ukaoe na wanawake wapo, si ukaoe tu. Imeagiza uende na mke wako na wanawake kweli wapo. Sasa kinachokuzuia ni nini? Kwa nini uingie kulaumiwa kiasi hicho? Kwa nini utimize unabii huo? Biblia inasema wanatumikia nini? Ufunuo 13 hii. Tamalizia kesho fungu moja wakati tunaingia kwa mnyama, maana tunahitaji hili somo liunganishwe mpaka ule mnyama wa nchi kavu. Nitamalizia mafungu mengine kwamba mamlaka hiyo inajifanya yenyewe ni sawa na Mungu, hata kukaa hekaluni, yani kanisani, ni sawa na Mungu inajifanya. Mamlaka ya mpinga Kristo. Wangapi wamenielewa katika somo hili? Walioelewa tu juu ya somo hili, mmeelewa hiyo mamlaka? Wangapi sasa wanahitaji kuwa hazina ya ile mamlaka ya mpinga Kristo? Hebu wapunge wanaosema mimi nitakuwa hazina, yaani ukiwa hazina wewe ndio muumini wake, kwamba nitakuwa hazina ya mamlaka hiyo, niwe hazina ya mamlaka ya mpinga Kristo. Na hiyo mamlaka ndiyo iliyotoa ibada ya Jumapili iliyoanzia kwa Babeli ikaja kwa Warumi, sasa iko kwa Ukristo. Na Ukristo wanaishangilia tu wakati ni ibada ya jua, bila hata wengine wanaambiwa, anakasirika. Wengine baada ya kuona mikutano sasa imepamba moto, rafiki zangu, na wao wakaanzisha mikutano ya ndani ili kuwazuia watu wasije kwa crusade hapa, maana wanasema watachukuliwa. Sasa wewe unamlinda mtu mkubwa kwamba atachukuliwa, kwani ni wa nyumbani kwako? Ni wa nyumbani kwako huyo mtu? Kwani akipotea yeye, wewe una hasara gani? Eti kwamba jamani, tuwalinde watu wetu, tuwe na sehemu tuwalinde, wataenda huko watadanganywa. Mtu mkubwa anadanganywa, si shauri yake. Eti mimi utanizuia kwamba usiende kwenye ule mkutano kusikiliza, wakati nina akili zangu ninachuja jambo. Ina maana watu ambao wameshaelewa, hata kama ungewazuia kiasi gani haitawezekana, haitawezekana.